1, 2, 3, action. Moja.
Mpendwa mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu cha leo, kipindi cha Wimbo Wangu, kipindi ambacho hukujia kupitia channel ya YouTube ya Kanisa la Waadventista wa Sabato Mwenge, kipindi ambacho kinakujia siku za Alhamisi muda wa saa 12 jioni. Nichukue nafasi kukukaribisha sana kwa mwendelezo wa kipindi kingine, na kama umekuwa ukifuatilia unaweza ukakumbuka ya kwamba mwaka jana tulianza na kuimba nyimbo za kitabu kile kidogo, lakini mwishoni mwa mwaka tukaingia katika kitabu hiki ambacho ni kitabu kikubwa, kitabu ambacho kina nyimbo nyingi zaidi. Na mwaka huu pia tunaendelea tena na nyimbo hizi ili uweze kuzielewa, ujue nyimbo hizo zinaimbwaje. Lakini si hivyo tu, tunatamani sana uelewe nani aliandika wimbo huo, aliandika katika mazingira gani, wimbo una ujumbe gani, ili unapoimba uweze kuimba katika roho na kweli, ukielewa kwa nini uliweza kuandikwa. Kwa hiyo nichukue nafasi kukaribisha sana wewe ambaye umepata nafasi ya kutuangalia, alika mwenzako, alafu subscribe katika channel yetu kama hujafanya hivyo. Bonyeza kile kitufe kama cha kengele pia, ili ya kwamba vipindi vyetu vinapokwenda hewani uweze kupata ujumbe wa kukumbusha. Basi nikukaribisha sana tunapoanza kipindi chetu, tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, umekuwa ni mwema sana katika maisha yetu. Jina lako na litukuzwe. Asante kumlinda mtazamaji, asante kunilinda mimi na kutupatia nafasi tena wiki hii kuja kwa kipindi hiki kizuri kutafuta namna nzuri ya kukuabudu Mungu wa mbinguni. Tunaomba uwe pamoja nasi tunapojifunza nyimbo ambazo zimepangwa kwa siku ya leo, utubariki na kuinua mioyo yetu. Tunaomba katika jina la Yesu, amina. Basi nikukaribishe sana. Leo tuna nyimbo mbili toka katika kitabu kile kikubwa, na tuna wimbo namba 287, wimbo unaosema Jaza Kikombe Changu, na tuna wimbo namba 35 unaosema Mungu Anakujali. Nitakupitisha kwa nyimbo hizo kwa haraka, nitapitia wimbo kidogo, historia yake na ujumbe wake, alafu tutauimba kwa pamoja. Baada ya nyimbo hizo mbili, kipindi chetu kitakuwa kimekwisha. Tukianza na wimbo namba 287, Jaza Kikombe Changu. Wimbo huu ulitungwa, maneno yake pamoja na mziki yalitungwa na mtu anaitwa Richard Blankard. Yeye alizaliwa mwaka 1925 na aliishi hadi mwaka 2004. Ni mojawapo ya watunzi wa karibu sana na miaka yetu, maana kama unakumbuka nyimbo nyingi tulizojifunza vipindi vilivyopita vimetungwa na watu walioishi muda mrefu, lakini huyu ni mojawapo ya waliovuviwa na Roho wa Mungu katika nyakati ambazo sio za mbali sana. Nikiangazia maisha yake, Blankard hakuwa na maisha marahisi, maana alikuwa ni mdhaifu kiafya. Alipata shida ya mapafu tangu mapema kabisa, na shida hii ilimfanya aweze kutokuwa na uwezo wa kufanya kazi muda mrefu. Kwa hiyo uwezo wake wa kufanya kazi ulikuwa ni muda mfupi kuliko mwanadamu mwingine ambaye ana afya yake iliyo kamili. Lakini kwa hiyo alikuwa anafanya kazi tu kwa theluthi ya muda ambao wengine tunautumia. Lakini ninachoshangaza katika maisha yake, aliweza kufanya mambo makubwa mengi. Yeye kama ni mchungaji bado aliweza kupata nafasi ya kuandika nyimbo na kupiga na kutunga nyimbo, nyimbo ambazo zimekuwa zikibariki watu wengi. Mwaka 1953 akiwa ni mchungaji kule Florida, akiwa katika kazi zake za uchungaji, ndipo ambapo wimbo huu, uzoefu wa wimbo huu uliweza kumtokea. Alikuwa anasubiri wanandoa fulani aweze kuwashauri kabla hawajafunga ndoa, wachumba wanaotegemea kufunga ndoa. Na bahati mbaya sana hawakutunza mapatano ya muda, wakakawia sana hadi hatimaye akaanza kukata tamaa. Na kwa kweli alifikia hatua ya kusema ya kwamba ikifika nusu saa hawajafika nitaacha. Lakini Roho wa Mungu akamwambia unaweza ukafanya kitu kingine wakati unawasubiri. Ndipo akaongozwa kwenda kwenye kinanda, na alipofika kwenye kinanda, anapogusa Na maneno yanakuja katika akili yake yanayotokana na uzoefu wa maisha yake ya kwamba jaza kikombe changu. Na actually alikuwa anaweka hiyo kwa sababu ya uzoefu wa maisha yake ya kwamba Mungu amekuwa akijaza kikombe chake. Kwa hiyo akaandika yale maneno, jaza kikombe changu, na maneno haya yakafikia baadaye wimbo ukachapwa na wimbo ukawa unaimbwa. Hata leo tunauimba kutokana na kazi ile ambayo Roho wa Mungu aliweza kumuongoza. Wimbo huu katika Biblia umejengwa katika kitabu cha Yohana 4 mstari wa 14 mpaka wa 15. Fungu linasema, walakini yeyote atakayekunywa maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije kuteka. Kwa hiyo Biblia ina uzoefu pia wa mtu aliyealikwa ajaze kikombe chake asione kiu tena. Mpendwa mtazamaji, tunaye Mungu anayejali, tunaye Yesu anayetupenda, aliye tayari kujaza vikombe vyetu. Kama kuna utupu wowote katika vyombo vyako, kama hauna furaha, kama una shida fulani, Mungu yuko tayari kujaza kikombe chako. Tunapoimba wimbo huo, uwe na tafakari hiyo ya kwamba tunaye Mungu ambaye yuko tayari, anayeweza kujaza kikombe chako. Basi nikukaribishe tuimbe. Kama hauwezi kuimba vizuri, nisikilize tu, lakini kama unaujua, ungana pamoja nami tuimbe pamoja, Jaza Kikombe Changu Bwana. Kama yule mwanamke Samaria, nilitafuta dunia, kasikia sauti yake, unywe maji usipate kiu. Jaza sasa kikombe changu, ninyweshe nisipate kiu. Nitakula mkate wa uzima, jaza kikombe changu Bwana. Watu wengi duniani watafuta maji hayo ya uzima, hakuna la kufananisha na maji Yesu anayotoa. Jaza sasa kikombe changu, ninyweshe nisipate kiu. Nitakula mkate wa uzima, jaza kikombe changu Bwana. Mambo yakikusonga, njoo kwa Yesu, usije kaona njaa. Mwokozi atakuokoa, nyenyekea, atakusikia. Jaza sasa kikombe changu, ninyweshe nisipate kiu. Nitakula mkate wa uzima, jaza kikombe changu Bwana. Jaza sasa kikombe changu, ninyweshe nisipate kiu. Nitakula mkate wa uzima, jaza kikombe changu Bwana. Na mpendwa mtazamaji, wimbo mtamu namna gani? Jaza kikombe changu Bwana. Hivyo ndivyo wimbo unavyokwenda. Kwa hiyo ukipata nafasi unaweza ukaongeza katika orodha ya nyimbo unazozifahamu wimbo namba 287 na ukauimba vizuri kabisa. Nikukaribishe kwa wimbo wetu wa pili na wa mwisho. Wimbo unasema Mungu Anakujali, wimbo namba 35. Wimbo huu una watunzi wawili, mmoja ametunga maneno, mwingine ametunga ile sauti yake.
Lakini bahati nzuri hawa ni mume na mke, mume na mke. Wakati mke anaandika maneno, mume anaweka sauti. Hii ilikuwa ni familia ya pekee. Mtunzi wa wimbo anaitwa Civilla D. Martin, aliishi miaka 1866 mpaka 1948. Mume wake alikuwa anaitwa Walter Martin, aliishi miaka 1862 mpaka 1935. Kwa nini wimbo unaandikwa? Mazingira yake yalikuwaje? Civilla Martin yeye alizaliwa kule Nova Scotia na maisha yake akaishi, hatimaye akafariki akiwa kule Atlanta, kule Georgia. Kazi yake ilikuwa ni mwalimu, lakini pamoja na hiyo alikuwa na ujuzi wa muziki. Yeye pamoja na mume wake walikuwa ni waandishi na watunzi wa nyimbo. Sasa bila kupoteza muda sana, maana unaweza ukajifunza habari zao. Kwa kweli wameandika nyimbo kadhaa, lakini nataka nikugusie tu wimbo Mungu Anakujali ulikuwa katika mazingira gani. Siku hii mume wake ambaye alikuwa ni mwalimu alikuwa amealikwa kwa ajili ya kazi ya kuhudumu kule New York. Kwa hiyo alipokuwa pale na kazi kubwa aliyokuwa anaifanya, alikuwa anaandika vitabu vya nyimbo, lakini akiwa pale akapata mwaliko mwingine wa kuhudumu kama mhubiri. Hiyo ilikuwa ni katika shule moja ya Biblia. Sasa akawa anaenda anarejea, anaenda anarejea. Sasa siku hii ya uzoefu wa wimbo huu, siku hiyo mke wake alijisikia vibaya, na alipojisikia vibaya alikuwa hawezi tena kuambatana na mume wake waende katika mahubiri yale. Kwa hiyo mchungaji Walter akasema, leo sitakwenda kwa sababu natakiwa nimjali mke wangu. Lakini walikuwa na katoto kamoja kavulana, kakamwambia baba yake, hivi baba, si kuna Mungu anayeweza kumjali mama wakati wewe umeenda kuhubiri? Kwa nini usimwache na Mungu akajali wakati huu, wewe ukaenda ukahubiri, utamkuta mama yuko sawa. Yale maneno yakamwingia sana, na baadaye akasema nitakwenda kufanya kazi ya Mungu maadamu kuna Mungu anayejali. Akaenda. Na unajua mpendwa mtazamaji, Mungu wetu ni mwema. Anaporejea akakuta mke wake hali yake iko vizuri, anatabasamu, na akashangaa jinsi ambavyo Mungu kweli anajali, anajali hata katika ugonjwa, anajali hata unapokuwa na shida kidogo. Kwa hiyo katika uzoefu huu, kwanza tu hata kabla mume hajaenda kuhubiri, yale maneno ya mtoto yalimgusa mama pia. Kwa hiyo yeye alipojisikia vizuri wakati mume wake ameenda, akaanza kuandika maneno, usihofu, Mungu anakujali. Kwa hiyo alipokuwa anafika tu akampatia maneno, ameshaandika tayari shairi zuri, na mume wake akachukua maneno yale, akaenda katika kinanda akatafuta sauti nzuri pale. Kwa hiyo sauti ya wimbo huu nitakaoimba ndio iliyowekwa siku hiyo. Baadaye wimbo ukachapishwa katika vitabu, umeendelea kuwa ni baraka kwa wengi. Mungu anakujali. Lakini Biblia nayo haikituacha bure. Katika Isaya 41 mstari wa 10, Biblia inatuambia usiogope, kwa maana mimi nipo pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Mungu anajitambulisha, nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika mkono. Hii ni ahadi ya Mungu wetu, akithibitisha ya kwamba anatujali sana. Biblia katika kitabu cha waraka wa Petro wa kwanza ile sura ya 5 na mstari wa 7 anasema ya kwamba huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, hajabakiza yoyote, kwa maana yeye hujishughulisha sana, si kidogo, kwa mambo yenu. Hizi ni ahadi za pekee za Biblia. Mungu wetu anajali. Tunapoimba wimbo huu ukupatie pia tumaini ya kwamba tunaye Mungu anayejali mambo yako, hata liwe ni jambo dogo namna gani, usihofu, tunaye Mungu anayejali. Karibu sasa tuimbe tena pamoja wimbo huu namba 35, Mungu anakujali, usikate tamaa. Usije Mungu Anakujali ni wimbo wa pekee sana. Kila unapopata nafasi, imba huu wimbo, tiwa nguvu na uzoefu wa familia hii ya kina Martin, Walter Martin, ambao waliweza kuandika na umekuwa ni baraka kwako. Asante sana kwa kuwa nami kwa nyimbo hizo mbili. Kukamilisha wimbo wa pili huu ndiyo maandalizi ya kipindi kingine. Kwa hiyo nikualike usisite tena kuungana nasi wiki nyingine mahali ambapo tutaendelea na kipindi hiki. Kumbuka tu unapobarikiwa hivi, alika wengine, subscribe katika channel yetu, bonyeza kitufe kile kwa ajili ya kupokea ujumbe vipindi vyetu vinapokuwa hewani. Bwana kubariki sana, Bwana kutegemeze hadi tutakapokutana wakati mwingine. Tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, asante kwa kuwa pamoja nami pamoja na mtazamaji. Umetulinda, tumepata uzoefu wa nyimbo hizi mbili. Tutie moyo tunapoingia katika wakati wa kukata tamaa, wakati wa mashaka, nyimbo hizi ziweze kuwa ni tiba, ziinue mioyo yetu kukuelekea Mungu wa mbinguni, maana kwako umeahidi fadhaa zetu zote tukutwike, na wewe unajishughulisha sana na mambo yetu. Mtie shime mtazamaji, mwongoze na mlinde hadi tutakapokutana tena, tutalisifu jina lako. Naomba katika jina la Yesu, amina. Asante sana kwa kuwa nami. Bwana akubariki. Kwa heri, kwa heri sana.